Karibuni vikwazo vya usafiri pamoja na amri ya kutotoka nje ambayo imekuwa ikitekelezwa kwa karibu miezi 2 huenda ikaondolewa na Wakenya kurejelea shughuli zao za kawaida. Hii ikiwa ni hatua muhimu kufufua uchumi ambao uko kwenye machela. Lakini je, Wakenya wapo tayari kuwajibika na kujikinga? Mwanahabari wetu Emmanuel Tu amekuandalia taarifa ifuatayo.
Hatuwezi kuendelea kusema Wakenya tukae nyumbani.
Mijini hadi vijijini, kuvalia barakoa, kutakasa mikono, kafyu na mengine mengi. Kwa zaidi ya miezi 2 unusu sasa, Wakenya wamekuwa na hulka hii mpya tangu jinamizi la korona kulikumba taifa tangu tarehe 13 mwezi Machi, athari za kiuchumi zikidhihirika peupe. Lakini kulingana na usemi wa Rais Kenyatta, vikwazo hivi sasa huenda vikalegezwa, ikitegemewa Wakenya wenyewe kuwajibika. Ila wataweza?
Hii haitakuwa kwa sababu ya yale serikali itatenda, itakuwa kwa sababu ya yale kila mmoja wetu kwa kibinafsi atafanya.
Biashara iko chini sasa, hata watoto wanalala kwa nyumba njaa. Sasa tunataka kazi irudi kama kawaida, ndio shughuli ziendelee kama kawaida.
Katika mtaa wa Dandora, shughuli zinarejea ila kwa mwendo wa kobe. Tunakutana na Humphrey Njuguna ambaye ni mchuuzi wa vipodozi. Kauli ya Rais Kenyatta inampa tumaini.
Maisha itaweza kurejea hata kama si normal kabisa, tutakuwa na new normal yenye at least maisha inaendelea, lakini mambo ya kuvaa mask, kunawa, kusanitize, hiyo lazima tuendelee nayo, kwa sababu hata lockdown ikitolewa sio kusema ugonjwa umeisha.
Licha ya mawimbi ya COVID-19 kutikisa biashara yake, anasema kuna hulka ambazo zitaganda hata ikiwa vikwazo vitaondolewa.
Mabadiliko inaanzia tu kule nyumbani, kwa sababu kama saa hii nikitoka, hata mtoto wangu nitoke bila mask, ananiambia, "Daddy, umeacha mask." Kama kitambo tulikuwa tunafungua 7 na tunatoka hapa saa 3. Sasa ujue saa 1 lazima itupate kwa nyumba. Kwa hivyo lazima kuna vile unajipanga ndio ile kafyu ikifika ukue nyumbani.
Si wanabiashara tu walioathirika, wanasarakasi pia hawajasazwa.
Saizi hatuwezi fanya street show, hatuwezi coach watoi, hakuna road shows zenye si upiga, at least mtu anajikimu kimaisha. Saizi life imekuwa too hard sana, alafu sana sana watu pia wafuate sheria zenye tunaambiwa, kama ni kuoga mkono, watu wavae mask. Ukigotea wasee mazee, oga mkono yani saa zote. Kwa vijana, kama una shughuli mtaani pia waweza kaa mbali tu na watu yani tufuate tu sheria.
Licha ya shughuli zake za maonyesho kuathirika, anasema mpira wa maisha lazima udunde, na wakati huu kwa tahadhari. Hatua kwa hatua, uchumi unaendelea kufunguka nchini na hali ya kawaida kurejea, lakini kuna mambo ambayo yatasalia jinsi yalivyo, kama vile kuvalia barakoa na kutakasa mikono. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.